The same story, new chapter. Tunapokutanisha mawazo ya watu, tunapoangalia yale yanayowakumba wao, kwani sisi hatujui, ila ulimwengu wao unazungumza kitofauti. Najua wewe ni shujaa, najua wewe ni mpambanaji unayetaka vitu vya kitofauti kwenye jamii yako. Yapo yanayokufanya ufikirie sana zaidi na vile ambavyo ulivyo. Hii leo kwenye New Story, The Same Chapter, wewe ni shujaa wetu.
Ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena na kukaribisha kuendelea kusikiliza simulizi ya ndugu yetu Bahati. Mimi naitwa Madam T, unasikiliza 98.7 Banana FM na leo tunaendelea na simulizi ya Bahati. Tunaendelea pale ambapo tuliishia jana, ambapo Bahati anasema kwamba ilibidi wafanye kuwaisha kusafirisha maiti kutokana na mamake, vitu ambavyo anavifanya. Bahati anasema mamake anafanya vitu vya ajabu. Mamake anang'ang'ana mwanae akatolewe kule mochwari. Hataki mtoto akae kule mochwari. Anataka amchukue na amrudishe nyumbani kwao kule Njombe. Bahati anasema tulikuwa tunasafirisha maiti Jumapili ili Jumapili jioni ili basi msiba mazishi yafanyike Jumatatu, lakini mama ameng'ang'ana, kwa hiyo inabidi tusafirishe siku ya Jumamosi. Bahati anasema kweli Jumamosi jioni tulianza safari. Bahati anasema haukuwa msiba ambao nimetoka na watu wengi kutokea Dar es Salaam. Mimi si mfanyakazi, huwezi kusema kuna wafanyakazi wenzangu wananisindikiza, hapana. Lakini Bahati anasema watu ambao nilikuwa nasali kanisani hawakuniacha. Kwa hiyo tulikuwa tuna gari moja, Costa moja ambayo ndio ambayo tulisafiri nayo. Bahati anasema ile siku ilikuwa ni siku nzito sana barabarani. Tulisafiri japo Bahati anasema mwanzo pia tulivyokuwa tunatoka nyumbani tunaondoka, mamangu alikuwa hataki dada mtumishi aongozane na sisi. Hataki dada mtumishi aende kijijini kwetu Njombe. Anasema kwamba wewe umelala na mwanangu mpaka akafa, lakini bado usikie aibu, huoni aibu, unataka kuongozana na mimi mpaka nyumbani kwangu. Hakuna sijui nini, huwezi kufuatana na mimi, huwezi kuongozana na mimi na nini na nini. Bahati anasema kana mama, kwani yeye ndo amemuua? Hapana, wewe ndo umemuua. Wewe ndo unajua uliyoyafanya. Kwa hiyo embu acha drama zako, acha kuigiza hivyo vitu ambavyo unavyoigiza. Please, naomba tuende kwenye msiba tupumzishe mdogo wangu kashafariki dunia, basi tuweze kurudi, kila mtu aendelee na mambo yake. Umeshaamua kumchukua, umemchukua tena msukule wako, sijui utakuwa na wasukule wangapi na sijui utakuwa unawapa nini na unawaweka wapi. Lakini sitaki kuona unagombana na mtu wala unamlaumu kivyovyote vile. Huyu dada hajahusika kivyovyote vile. Tena ungetakuwa umlipe kwa fadhila alizofanya. Alikuwa analala na binti yako wakati alikuwa anaumwa, amehangaika naye hata alivyokuwa yuko hospitalini, lakini wewe umeamua, umeona uhai wake ni bora zaidi. Bahati anasema nikimwambia mamangu hivyo ananiambia mimi namtukana. Ananiambia bana mdhihaki. Ni mama gani ambaye anapenda, anahisi kama kuna mama ambaye anapenda kuua watoto wake? Na Bahati anasema mimi namwambia kama upende kuua watoto wako, kwa nini unaendelea kukaa kwenye uchawi? Kwa nini unaendelea kukwama kwenye uchawi? Basi Bahati anasema tulianza safari, licha sasa ndio hivyo, hapana maelewano, yani hivyo kuna migongano, lakini tulianza safari kutokea Dar es Salaam kuelekea Njombe. Bahati anasema safari kati inaendelea, tupo kwenye gari, kila mtu yupo kimya, yani kila mtu yuko na maumivu ya design yake. Bahati anasema yule dada mtumishi, yani kama yeye ndio amefiwa na mdogo wake, amedhoofika, ameshalia. Anakuambia tu nikiwaza kwamba amekufa mimi nikiwa naye, ndio kinachoniumiza zaidi, ndio kinachonisikitisha zaidi, ndio kinachonifanya nishindwe kuvumilia. Basi Bahati anasema tulisafiri jioni, lakini giza usiku umeshaingia. Njiani gari Zima, yani ilikuwa linaharibika, limeharibika ghafla. Tukasimama. Bahati anasema ameshuka dereva pale na baadhi ya watu wameenda kuangalia, wakarudi wakasema hamna chochote kitu. Anasema kweli akawasha gari pale likawaka tena. Anasema tukaenda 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 tukaenda. Tunasema katikati ya pori njiani gari likatuharibikia tena. Gari likaharibika kwa mara nyingine tena. Usiku, kiza kinene. Bahati anasema at least ingekuwa mchana, ni usiku. Gari limetuharibikia. Dereva mwenyewe anaogopa kushuka. Kila mtu anaogopa kushuka kwa sababu huenda kutakuwa kuna wanyama wakali, huenda kutakuwa kuna changamoto. Bahati anasema kama walikuwa wanashuka, mara kwanza walishuka akasema gari haina changamoto yoyote na gari ikaendelea na safari ikaharibika tena. Bahati anasema mimi najua mamangu ni mchawi, kwa hiyo kitu kibaya kinachotokea I hope ni mamangu. Nikamgeukia mamangu, nikamwangalia, nikamuuliza mama, unajua kinachoendelea kwenye hili gari? Akaniuliza Bahati, mimi si ndio nilitaka maiti iondoke iende Njombe, niweje tena nistopishe gari njiani? Akaniambia labda kwa sababu hutaki dada mtu. Bahati anasema nikamwambia labda kwa sababu hutaki huyu dada aende, kama ndio umeanza kufanya vitu vyake vya ajabu. Bahati anasema mamangu hakuongea tena, hakuwa anasema chochote, lakini hatukuweza kuendelea kusimama pale, kukwama pale. Basi kwa kushirikiana, kwa sababu tulikuwa tupo wanaume wengi kwenye gari, tukashuka. Bahati anasema tukashuka kwenda kuangalia, dereva na mwenyewe kaangalia angalia pale, sijui changamoto ilikuwa wapi, tukaona tumepanda gari, tukaendelea tena na safari. Bahati anasema tukaenda tukaenda tukaenda, imefika majira ya saa 9, panakaribia saa 9 nakaribia kwenda saa 10, ni muda ambao panakaribia kukucha. Lakini Bahati anasema kwa kawaida kwa sababu tunakaribia kukucha na tulikuwa tunaelekea nyumbani, kwa Bahati anasema tulikuwa kuna muda tunamfungua ile maiti, tunampulizia ile spray yake na nini na nini ili kuhakikisha amekaa sawa, hatoi harufu wala haharibiki. Basi Bahati anasema wakati sasa mimi ndo mara nyingi kuwa nafanya hivyo, nimefungua kwa ajili ya kumpulizia ile spray. Bahati anasema nikakuta mdogo wangu amefungua jicho moja, jicho moja la upande wa kulia liko wazi. Nikashangaa imekuwaje? Lakini Bahati anasema mimi chochote kinachotokea namwaza mamangu. Nikamwangalia mamangu, na Bahati anasema na mamangu naye akawa amenitizama. Lakini Bahati anasema nikasema labda nikisema nikizungumza huko nitaleta taharuki kwenye gari. Lakini Bahati anasema sikutaka kusema, ila kwa ule mshangao na ile nilivyokuwa nimebaki kustuck, alisimama mtu mwingine alikuwa pembeni ambaye alikuwa karibu amekaa kwa pale, akaniangalia ni nini ambacho nakishangaa kwenye ile maiti. Na Bahati anasema yeye ndo aliyeshtuka, kwani mtu mwingine wa kanisani ambaye tumeongozana naye. Anasema yeye ndo aliyeshtuka, ndo akawafahamisha na wale wengine. Anasema wakati tunaongea pale wote wakawa wanamwambia dereva simamisha gari, lakini Bahati anasema dereva hakusimama, hakusimamisha gari. Safari ikaendelea. Maiti imefungua jicho moja, jicho moja liko wazi la upande wa kulia. Bahati anasema nakumbuka vizuri kabisa, mdogo wangu alifungua jicho la upande wa kulia. Tumeshavuka, tushatoka huko, tunatafuta safari, yani tunakaribia kuelekea nyumbani. Bahati anasema hofu za watu zilitanda pale, lakini nilikuwa na watu ambao ni watu wa Mungu. Walianza kusali, walianza kuomba, na wengine nasema nilikuwa nao ni watu wazima. Wakawa wanasema tutazungumza naye, tutaongea naye, tutaomba, haya mambo yatakuwa sawa na nini, wala tusiogope, hakuna chochote kibaya ambacho kitatokea barabarani, tutafika salama. Kwa Bahati anasema pale wakawa wanaomba, wanafanyaje, mamangu akawa mkali ghafla pia, hataki maombi yaendelee kwenye gari. Anasema kwamba tunamchuria mtoto wake. Sio fanya. Nikamwambia mama, hakuna yeyote ambaye anafanya chochote kibaya hapa. Ni tunaomba kwa ajili ya usalama wetu, tuweze kufika nyumbani salama, tuweze kumfikisha mdogo wangu salama na tuweze kumpumzisha salama. Lakini Bahati anasema wale ambao nimekuja nao wachungaji na nini ni watu ambao yani ni watu wazima, kwa hiyo hawakutaka kuleta taharuki barabarani. Lakini Bahati anasema kuna mzee mmoja ambaye pia alikuwa kule, mwenyewe ni mtu wa Njombe pia, Ni mtu huko huko Njombe. Na Bahati anasema alikaa tu karibu na ile maiti, sikujua alizungumza nayo nini, sikujua alifanya nini, lakini baada ya yule mzee kurudi kwenye siti alikuwa tayari amefunga jicho. Na Bahati anasema ilichukua muda mrefu, hapo nilikuwa karibia saa 1 asubuhi. Ilichukua muda mrefu mno na dereva hakusimama kabisa. Bahati anasema asubuhi hiyo baada ya yani dereva kuja kusimama baadaye, baada ya pilika pilika hizo zote kuisha. Lakini angesimama pale huenda yani mambo yangekuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo hakusimama popote, tuliendelea na safari. Basi Bahati anasema asubuhi pia nikawa napigiwa simu nyumbani kule, mimi ndo kaka. Napigiwa simu na vijana ambao wanachimba kaburi kwa ajili ya kumpumzisha mdogo wangu. Wananiambia, bwana Bahati, sisi tumechoka. Nikamwambia tumechoka kivipi? Bahati anasema wale wakaka wakaniambia tunamheshimu sana mzee wako, ametupa maelekezo ya kuchimba kaburi, lakini kila tunapochimba mara tukute kuna mwamba, mara tukute kuna mzizi wa mti, yani tunaahirisha. Nikamwambia, Bahati anasema kwani baba, nikamuuliza baba aliwaambia kwamba mazishi yanafanyika lini? Akasema ni Jumatatu. Nikamwambia kama ni Jumatatu, hii ndio Jumapili asubuhi. Kwa nini mnachimba kaburi sasa hivi? Kaburi si kawaida huwa linaandaliwa, lakini kwa sababu alisakafiwa litachimbwa asubuhi au asubuhi hivyo. Akaniambia ni maelekezo ya mzee wako, lakini sisi tumeacha kwa sababu tumechoka. Tunapochimba tunakutana na mwamba, tunachimba tunakutana na mzizi, tunachimba tunakutana na changamoto hii na ile. Kwa hiyo sisi tumeondoka, usije ukatulaumu kwa lolote. Bahati anasema ni vijana ambao nawajua ni rika langu, wengine wakubwa kidogo kwangu, wengine wadogo kwangu, ni tunafahamiana na ni wa mtaa mmoja. Lakini Bahati anasema mimi sikutaka kudili kwamba eti kwa sababu gani kuna changamoto hiyo. Lakini nilichokuwa nakiwaza mimi, nikampigia baba nikamwambia inakuwaje mnachimba kaburi leo? Inakuwaje kaburi linaandaliwa leo? Akaniambia ni maelekezo ya mamako. Nikamwambia hivi baba, kwa hiyo wewe huwezi kufanya maamuzi yoyote yale kama baba? Kila kitu wewe unamsikiliza mama tu. Kila maagizo yoyote mama anayotoa wako ndo sawa. Akaniambia mwanangu, mimi na mamako yule yote sisi ni mtoto wetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushirikishana, ya kushauriana kufanya nini. Nikamwambia baba, huu sio msiba wa kwanza kutokea nyumbani kwako, sijai kuona hichi kitu ndio nakiona leo. Akaniambia Bahati, iwe tutachimba leo, iwe tumechimba jana, iwe tutachimba kesho, tutachimba tu, na ni lazima mdogo wako afukiwe. Nikamwambia sijakataa, lakini mbona kama mnaharakisha sana? Kwani mnataka kumzika usiku wa leo au mnatakaje? Bahati anasema tulilumbana pale, lakini haikuwa na maana yoyote. Kwa hiyo tuendelee na safari. Na Bahati anasema tuliendelea na safari kweli, tukatoka Njombe mjini tukaelekea mpaka kijijini huko nyumbani kwetu. Na Bahati anasema tulivyofika kweli kulikuwa kuna baadhi ya watu wachache, sio wengi sana, ambao walishiriki kwenye ule msiba, wengine wakiwa ni wanafunzi ambao wamesoma na mdogo wangu ambaye amepoteza maisha. Lakini Bahati anasema kama ilivyo kawaida pia kwenye kilio chochote, mwili unapofikishwa lazima kilio kitawale, lazima kilio kitokee. Na Bahati anasema waliolia ni wale ambao tunakuta pale. Mamangu hakulia hata kidogo, hakulia hata kidogo. Lakini Bahati anasema tulifika salama, tunashukuru Mungu, licha ya mazonge yote na vitu vyote ambavyo tumekutana navyo njiani, lakini tulifika salama. Bahati anasema tumefika nyumbani, watu wanalia, mwili umefika, watu wanalia, kila mtu analia. Mamangu hakujigusa, hakulia, walai tena hakulia. Bahati anasema na yeye alivyofika tu hakuingia ndani wala hakufanya chochote, aliingia kwenye kile kinyumba kile kinyumba chake kile ambacho kipo hapo nje, ambacho hataki kivunjwe, hataki kifanye chochote. Bahati anasema na tulivyoshuka pale watu wakiwa wanalia, mimi sikuweza tena kumfuatilia dada mchungaji, lakini baadaye anasema nilimkuta analia, amepiga magoti analia na mwenyewe analia, kumbembeleza pale na nini. Na Bahati anasema pia Kitu kingine, alipofika pale wale baada ya watu kunyamaza, wamelia nini, wamenyamaza, basi wameweza kupoa. Wale wachungaji wakasema tumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Na Bahati anasema kiukweli hata msiba pale nyumbani kwetu siku zote ulikuwa unafanywa na wachungaji tu au huko huko nyumbani kwetu. Licha ya mamangu alikuwa hahudhurii kanisani hivyo, lakini alikuwa anafanya. Kwa hiyo walipofika na wale wakaungana nao. Na Bahati anasema tulipofika pale wakasema tumshukuru Mungu kwa kufika hapa, alfanyie kwa tusali kidogo. Bahati anasema ile wameanza kusali, wamesali, wamesali kidogo, mamangu akatoka huko kwenye kile chumba, anapiga ukunga vibaya mno, analia vibaya mno. Anacholilia sasa sio analia kwa sababu ya mdogo wangu, hapana. Bahati anasema mamangu alitoka akiwa analia, analia kwa nguvu. Wakati wale wachungaji wanasali pale nje, mamangu alitoka analia kwa nguvu, anapiga ukunga, analia kwa nguvu. Lakini halii kilio kwa sababu ati anamlilia mtoto wake amekufa, hapana. Ila ni mpaka watu walikuja wapya. Yaani watu ambao walikuwa hawajafika kwenye msiba walifika, kilio chake peke yake. Nini ambacho mama yake Bahati analilia? Amekuja akaenda kwenye hicho chumba ambacho Bahati anasema siku zote ndugu zake wakifa ndio huwa anawaweka kule. Huwa hawapelekagi ndugu zake mochwari. Lakini huyu kapelekwa mochwari kwa sababu alifia Dar es Salaam. Na Bahati anasema mamake alipofika kaingia tu moja kwa moja. Licha ya kuingia moja kwa moja ametoka, wale wachungaji wakiwa wanasali pale, analia vibaya mno. Analia nini mamake Bahati? Kuna kitu kimemkuta labda kwa sababu ya yale maombi yaliyoanza pale nje au ni nini kingine? Mimi naitwa Madam T, endelea kusikiliza 98.7 kesho na yenyewe ni siku. Nikutakie jioni njema.